Mheshimiwa CONDESTER Chalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Ili nchi yoyote iweze kujiendesha vizuri, kutoa miradi mijini na vijijini ni pamoja na kuongeza vyanzo vya mapato. Kwenye eneo hili la digital currencies kumeonekana kwamba kuna fursa nyingi sana na vijana wengi wa Tanzania wanafanya biashara hii. Swali langu kwa serikali. Serikali inaonaje kwa kushirikiana na ofisi ya CAG, mumpe kazi CAG aweze kufanya forensic audit kwa ajili ya kuaudit transaction zote ambazo zinafanyika kwenye currencies, mfano Bitcoin, Ethereum, Lepo, USDT na currency zingine, ili tuweze kujua ni kiasi gani tunapoteza, ili tuweze tukitumie kama chanzo cha mapato kwa ajili ya kusaidia taifa letu.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri pamoja na swali zuri lililoulizwa na Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Spika, kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali inaendelea na utafiti kuhusu the whole scenario ya matumizi ya other currencies zikiwemo hizi za kielektroniki pamoja na matumizi ambayo yanaendelea na currencies za kawaida ambazo ni hard cash ambazo tumekuwa tukizitumia katika baadhi ya maeneo, kuangalia swap na benefit tunazoweza kuzipata endapo tukashifti kwenda kwenye matumizi ya alternative currencies, hizi digital currencies. Kwa hiyo utafiti unaendelea na sasa wanaangalia experience kutoka katika mataifa yakiwemo ya Afrika ambayo yameshaenda kwenye digital currency kama Nigeria pamoja na nchi za Asia ambao wameshaanza kutumia utaratibu huo, na baada ya kuwa imekamilika tutaanza hatua kwa hatua kama tutaona ni jambo lenye faida na ambalo litatupigisha hatua zaidi.
Mheshimiwa Naibu Waziri ama Waziri, kuna hili jambo linalojadiliwa sana huko nje ya hii mikopo inayotolewa kwa njia ya mtandao na watu kudhalilishwa. Sijui kama kuna mwongozo wote ama na serikali mmelipokea, mnalifanyia kazi ama hilo limekuwaje? Maana inavyoonekana hata mimi nimepata ujumbe wa mtu akiambiwa sijui anadaiwa. Sasa nawaza mimi nahusika vipi kwenye yeye kudaiwa? Sasa hilo naona limelalamikiwa sana na wananchi. Sijui kama kuna maelezo yote upande wenu serikali, kwa sababu hapa tunazungumzia hayo hayo mambo ya fedha za mitandao. Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kwa muda sasa kumekuwa na hii changamoto ya watu ambao wanakopeshana mitandaoni, lakini baadaye wanatumia taarifa za watu wanaomzunguka yule waliomkopesha kwa maana ya namba za simu na kuanza kuharas pale ambapo wameshindwa kurudishiwa ule mkopo wao. Hili jambo limetokea kwa wiki kadhaa kama sio miezi miwili mitatu, na baada ya kuliona tumewaagiza wenzetu wa TCRA, lakini wakishirikiana na Cyber Crime Unit ya Jeshi la Polisi wanalifanyia kazi. Ni matumaini yangu kwamba hii kazi itakamilika mapema ili tuone msingi wa hili jambo, ukubwa wake na wapi wanapozipata hizi namba, kwa sababu msingi mkubwa hapa ni ule udhalilishaji unaofanyika baada ya kushindwa kulipana, baada ya kukopeshana. Maana ni jambo ambalo inatokea mtu anachukua namba za watu wengi sana wenye uhusiano na yule waliomkopesha. Tunatafuta hili jambo linatokea wapi ili tuchukue hatua na kulikomesha. Lakini hili jambo si jambo la kiungwana na ni kinyume cha sheria, na hasa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, kutumia taarifa za watu wengine kufanya chochote na hizo taarifa. Hili jambo ni kinyume cha sheria, ni nje ya utaratibu, si la kiungwana na linapaswa kukomeshwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa waheshimiwa wabunge. Tunakushukuru sana. Wizara ya Kilimo.